Yale majukumu
Yale majukumu ya duniani ambayo yamewekwa kwako, inafaa pia ukaweze kushughulikia jinsi ambavyo mtoto atalindwa,
you should also take care of. How the child should be protected, how the child should be raised.
jinsi ambavyo mtoto atalindwa.
It's not a responsibility of God.
Sio jukumu la Mungu, ni jukumu lako.
It's your responsibility. Is the child going to church?
Je, mtoto anaenda kanisani?
Has the child eaten?
Mtoto amekula?
Is the child okay?
Je, mtoto ako sawa?
Is the child a good health in a good condition?
Je, mtoto ako katika afya nzuri?
Is the child well mannered?
Je, mtoto ako na tabia nzuri?
It's not the responsibility of God.
Hiyo hayo sio majukumu ya Mungu, ni jukumu lako.
It's your responsibility. Is this child taught the ways of God?
Je, huyu mtoto anafunzwa njia za Mungu?
Is she or he following the ways of God?
Je, anafuata njia za Mungu?
It is you to monitor and it is you to ensure the child is taught about God.
Ni wewe kuangalia na ni wewe kuhakikisha mtoto amefunzwa kuhusu Mungu.
God will not come from heaven and teach your child about God.
Mungu atatoka mbinguni na aje afunze mtoto.
So stop being hypocrites and say,
Kwa hivyo usiwe mnafiki na kusema
"E mwana, najua wachawi wako
kwamba ndama na baroji babeku na chikira babeku ni Nyasaye zarinda abana,
na kwa sababu wako ni Mungu tu analinda watoto." Mungu analinda watoto, lakini hao watoto duniani wako kwa mikono ya nani?
Nyasaye arinda abana na bana abandi nibo mukibara babe mikono jakwa.
Revelation chapter 12.
Ufunuo sura ya 12.
A great and wondrous sign appeared in heaven.
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni,
A woman clothed with the sun,
mwanamke aliyepambwa jua
with the moon under her feet,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
and a crown of 12 stars on her head.
na juu ya kichwa chake palikuwa na taji la nyota 12.
She was pregnant
Naye alikuwa na miamba
and cried out in pain
na akilia akiwa katika maumivu ya uchungu, akiwa na maumivu ya uchungu wa kuzaa.
as she was about to give birth. Then another sign appeared in heaven,
Ishara nyingine ikaonekana mbinguni.
an enormous red dragon with the seven heads
Tazama, joka kubwa wa rangi ya moto mwenye vichwa saba
and 10 horns and seven crowns on his heads.
na pembe 10 na mataji saba juu ya kichwa chake,
His tail swept a third of the stars out of the sky and flew them to the earth.
na mkia wake unakokota theluthi moja ya nyota za mbinguni.
The dragon stood in front of the woman who was about to give birth,
Naye akazitupa chini duniani, na huyo joka akaendelea kusimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa,
so that he might devour her child and a child the moment it was born.
ili akapooza ammeze mtoto wake.
She gave birth to a son, a male child, who will rule all the nations with an iron scepter. And her child was snatched up to God and to his throne.
Na yule mwanamke akamzaa mwana wa kiume atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake atanyakuliwa mpaka kwa Mungu na mwenye kiti.
The woman fled into the desert to a place prepared for her by God, where she might be taken care of for 1,260 days.
Na yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotayarishwa na Mungu, na hapo watamlisha kwa siku 1260.
Now we see in the verses,
Tunaona katika hizo mada,
in the verses, hizo mistari,
katika hizo mistari
we have verse 1 to 6,
tuko na mstari wa kwanza hadi 6,
and it gives us an explanation.
na inatupatia maelezo.
It speaks of a woman,
Inazungumzia mwanamke,
and then we see the protection that is upon the woman.
na tunaona ulinzi ambao uko juu ya huyo mwanamke.
It also speaks that the woman is a pregnant.
Inazungumzia pia kwamba huyo mwanamke ni mjamzito,
And the moment she's pregnant,
Wakati aliko katika ujauzito,
The child the woman is carrying,
mtoto ambaye huyo mwanamke anabeba,
the dragon, Satan himself,
joka ambaye ni shetani mwenyewe, mapepo, wachawi, waganga, maadui
demons, sorcerers, magicians, enemies have already seen who the child is.
tayari wameona huyo mtoto ni wa aina gani.
Just imagine. Fikiria,
Fikiria,
the child is not yet born.
huyo mtoto bado hajazaliwa,
The child is still in the womb of the mother.
mtoto bado ako katika tumbo la mama yake,
But the enemy already knows who the child is.
lakini tayari adui washajua huyo mtoto ni nani.
So after realizing who the child is,
Baada ya kugundua mtoto ni nani,
it gives the enemy a sleepless night.
inawapatia maadui usiku wasiolala.
For the child to be born is a threat to the enemy.
Ili mtoto kuzaliwa ni hatari kwa hao maadui.
So the enemy is planning how to destroy the child before the child comes out of the womb of the mother.
Kwa hivyo adui anapanga jinsi ya kumwangamiza mtoto kabla hajatoka kwa tumbo la mama yake.
But remember, the mother is a spiritual mother,
Lakini kumbuka, mama yake ni mama wa kiroho, ni
a Christian mother, mama wa Kikristo.
mama wa Kikristo.
So the mother has the power of God.
Kwa hivyo mama ako na nguvu za Mungu, amelindwa.
She's protected. So the protection upon the mother.
Kwa hivyo ulinzi juu ya mama.
Surprising thing here, the enemy knows who the child will be.
Kitu cha kushangaza hapa, adui anajua huyo mtoto atakuwa nani, lakini huyo adui pia
But the same enemy, it has not been revealed to him
haijafunuliwa kwake
the power the mother carries.
zile nguvu ambazo mamake amebeba.
He's not in a position to see the power that is protecting the mother who is carrying the child.
Hayuko kwa nafasi ya kuona zile nguvu ambazo zimelinda mama ambaye amebeba mtoto.
So we as Christian parents, we must understand our powers.
Kwa hivyo sisi kama wazazi wa Kristo inafaa tuelewe nguvu zetu.
It is through the same powers that will protect our children.
Ni kupitia hizo nguvu ambazo zitalinda watoto wetu.
Enemies may end up understanding our children.
Maadui wanaweza kuwa wanaelewa watoto wetu,
They may be aware of the destinies of our children.
wanaweza jua hata hatima za watoto wetu,
They may be aware of the tomorrow of our children.
wanaweza jua hata kesho ya watoto wetu,
They may understand everything about the future of our children.
wanaweza jua kila kitu kuhusu kesho ya watoto wetu,
They may know who our children are.
wanaweza jua watoto wetu watakuwa kina nani.
But what protects the children?
Lakini Mungu hulinda watoto.
What protects the children?
Kile ambacho kinalinda watoto
They are not aware of it.
hawajui kwa nini.
Why? What protects the children?
Kile ambacho kinalinda watoto, kile ambacho kitalinda watoto wetu
What will protect our children? For them to be safe, they should not know it.
ili wakaweze kuwa salama, hawafai kukijua.
That is why the power upon Mary
Ndiposa nguvu juu ya Maria
was not revealed unto the enemy.
haikuweza kufunuliwa kwa maadui.
So he was aware of the child,
Kwa hiyo alijua kuhusu mtoto,
but not aware of the power of the mother.
lakini hakujua kuhusu nguvu za mama.
Not aware of who the mother is.
Hakujua mama alikuwa aina gani.
If the enemy will know who the father is,
Kama adui atajua baba ni nani, ajue mama ni nani, kwa hivyo mtoto hatakuwa salama.
who the mother is, then the child is not safe. Because after realizing who the father, who the mother is,
Kwa hivyo, kwa sababu baada ya kugundua mama ni nani ama baba ni nani, adui ataenda kwa undani kuelewa nguvu zilizo nyuma ya baba na mama,
the enemy will go deeper to understand the power behind the mother and the father. So because he knows who the child is,
kwa sababu anajua mtoto ni nani, atafanya utafiti kujua baba na mama, kisha ajue hizo nguvu.
he will investigate to know the mother and the father. They know the powers. So before he has the child, he has to deal with the power the mother, the father has.
Kabla hajakuwa na mtoto, atang'ang'ana na zile nguvu za mama na baba walizo nazo.
So God had to heal the power
Kwa hivyo Mungu ilibidi afiche hizo nguvu ambazo zilikuwa juu ya Maria, kwa sababu zilikuwa ni hizo nguvu
that was upon Mary, because it was the same power that will protect the child and the mother.
ambazo zingelinda mtoto.
Do you know the power you have?
Je, unajua nguvu ulizo nazo?
Some of you, you don't know the power you have.
Wengine wenu hamjui nguvu mlizo nazo,
But I want to tell you, it is good to understand the power you have as a Christian.
lakini nataka kueleza ni vizuri kujua nguvu ulizo nazo kama Mkristo,
And don't let the enemy know the power.
na usiruhusu adui kujua hizo nguvu.
So the dragon was waging war against the unborn child.
Kwa hivyo joka alikuwa anapiga vita kinyume na mtoto ambaye hajazaliwa.
He was seeing the child in the womb.
Alikuwa anamuona mtoto kwa tumbo na alikuwa anaona mama,
And he was seeing the mother, but never understood who the mother was, how protected the mother was.
lakini hakuelewa mama alikuwa ni jinsi mama alivyokuwa amelindwa.
Then it was confirmed to the mother.
Kisha ikaweza kufunuliwa kwa mama,
There is a power somewhere, and the power that is fighting is beyond powers.
kuna nguvu mahali fulani na nguvu ambazo zinapigana na iko zaidi ya nguvu,
It cannot be handled in a carnal way.
haiwezi ikashughulikiwa kwa njia ya kawaida.
So mothers, you need to be spiritual.
Kwa hivyo wamama, inafaa muwe kiroho
In protecting the children, you need to be spiritual.
kwa kulinda watoto, inafaa uwe kiroho,
You need to have spiritual powers.
inafaa uwe na nguvu za kiroho.
Those are the powers that will protect your children.
Hizo ndio nguvu ambazo zitalinda watoto wenu.
When you see the mother
Ukimwona mama
and you see the dragon,
na uone joka, hii ni familia
this is a family that is being fought by Satan.
ambayo inapigwa vita na shetani.
And how will the family be safe?
Je, na hiyo familia itakuwaje salama?
You know, when we check in the scripture,
Tunapotazama katika maandiko, Biblia haijasema
the Bible has not said the enemy is targeting the mother who is pregnant
kwamba adui ameangazia mama ambaye ni mjamzito ili akaweze kuua mama,
so that he can kill the mother, so that the mother cannot give birth to the child.
ili mama asimzae huyo mtoto.
The enemy is not after the mother.
Adui hayuko baada ya mama,
The enemy is after the child.
adui ako baada ya mtoto.
When you check in Exodus chapter 12,
Unapoangalia Kutoka 12
you will understand why the enemy is targeting the child, not the mother.
unaweza kuelewa jinsi ambavyo adui anaangalia mtoto, sio mama.
The enemy understands the generation of the mother lies in the son.
Adui anaelewa kizazi cha mama iko katika mtoto.
So if he wipes away the son,
Kwa hivyo wakimwondoa mtoto,
the mother will be a mother without a generation.
mama atakuwa mama bila kizazi,
And when he becomes a mother without a generation, you are useless.
na akiwa mama bila kizazi ako bure.
Parents, are you getting that?
Je, wazazi mnasikia hayo?
The enemy is looking for you.
Adui ambaye anakutafuta unaweza fikiria ako baada yako, si hayuko baada yako, ako baada ya watoto wako.
You may think he's after you. He's not after you. He's after your children. How are you going to protect those children?
Je, utawalinda aje watoto wako?
Because he is afraid.
Kwa sababu anaogopa
If he allows you to have those children,
akikuruhusu kuwa na hao watoto,
whoever you never became,
yule ambaye wangekuwa,
whoever you never became, yule ambaye haujakuwa,
yule ambaye hungekuwa,
you can become through the children.
unaweza kuwa kupitia watoto.
You wanted to be somebody.
Ulitaka uwe mtu,
You want her to be somebody.
unataka awe mtu,
You want her to be somebody.
unataka,
Ulifanya bidii.
ulifanya bidii kuwa mtu,
I'm rushing with the time. Listen carefully when I talk. You went even to school
ulienda shuleni ili uwe mtu,
to be somebody, but all your dreams failed.
lakini ndoto zako zote zikakosa kufaulu.
After failing, the enemy has not been tired.
Baada ya kukosa kufaulu, adui hajachoka.
The children you have given birth to are giving the enemy a sleepless night.
Watoto ambao umewazaa wanapatia adui, wanajua bado hajamalizana na wewe.
So he knows he's not done with you. So for him to deal with you and to make sure everything has been destroyed completely,
Kwa hivyo yeye kuendelea kung'ang'ana na wewe na kuhakikisha kwamba kila kitu kimeharibika kabisa, lazima akaweze kuangalia watoto.
he has to target the children. Maybe you are supposed to be a lawyer or a manager somewhere,
Huenda ungekuwa wahakimu mahali ama mkuu,
but it did not work.
lakini haikufanya.
And he has seen the same vision in the child.
Na ameona hayo maono kwa watoto,
And he has to see a certain title in that family.
na anachukia kuona mada kama hiyo katika hiyo familia.
So he will target the child.
Kwa hivyo atalenga watoto.
How are you going to protect the children?
Je, utalinda aje watoto?
Are you going to see parents joke around with the children?
Utaona tu maadui wakicheza na watoto wako.
I always see the parents joke around with the children.
Huwa ninaona wazazi wakicheza tu na watoto wao.
Correct their children.
Hawawezi wakakosoa watoto,
They cannot train the children in the way of God.
hawawezi wakawafundisha watoto njia za Mungu.
The children can dress so funny, even Satan dress well.
Watoto wanavaa vibaya, hata shetani anavaa vizuri.
You wonder, are these the children of Christians?
Je, anashangaa hawa ni watoto wa Kristo na wazazi wako tu salama.
And the parents are comfortable. The woman was seen clothed with the sun.
Mtoto mama alionekana akiwa amejifunika na mwanake na jua.
When you check in the scripture,
Unapoangalia katika maandiko,
this event
hii tukio
was the most extraordinary event in the Bible.
ilikuwa tukio la kushangaza sana katika Biblia,
Event that pointed beyond itself.
tukio ambalo liliweza kuangaziwa zaidi kuliko
So we see the church or the family
tunaona kanisa ama familia.
at first appears described in the labor and the pain.
Mwanzo inaonekana likielezewa katika hali ya uchungu wa kuzaa.
Hali ya uchungu na utungu. While she brings forth Christ, the woman clothed with the sun.
Mwanamke aliyekuwa amefunikwa na jua
What does that one mean?
inamaanisha nini?
A woman covered by the sun.
Mwanamke aliyekuwa amefunikwa na jua inamaanisha
This one means she was a glorious woman.
alikuwa mwanamke mtukufu sana,
A glorious woman, ametukuka sana.
mwanamke aliyetukuka sana.
So, when we dig to the revelation of the Bible,
Tunapoenda kwa undani wa Biblia, huyo mwanamke tunaona
the woman we see, she's not as Mary.
yeye sio kama Maria, anajulikana kama Maria.
She's not as Mary. And in the Old Testament,
Na hata katika Agano la Kale
the woman stands for Israel,
mwanamke anasimamia Israeli, taifa la Israeli.
the nation of Israel. The woman stands for the church.
Mwanamke anasimamia kanisa.
Three important things.
Vitu vitatu muhimu:
Stands for Mary, the mother of Jesus.
anasimamia Maria mama ya Yesu, anasimamia taifa la Israeli na anasimamia kanisa.
Stands for the nation of Israel. And stands for the church. So every time the Bible speaks of a woman,
Kwa hivyo kila wakati Biblia inapozungumzia mwanamke,
just know it speaks about the church.
jua tu inazungumzia kanisa.
When you are at home, check Jeremiah chapter 6 verse 2.
Ukiwa nyumbani, angalia Yeremia 6 mstari wa 2,
Then 2 Corinthians chapter 11 verse 2.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2.
So in other language,
Kwa hivyo kwa lugha nyingine
it speaks of the Messianic unity, communities,
inazungumzia
referring that it is through the Israel
kwamba ni kupitia Israeli
that we got the Messiah.
kwamba tulipata Mesia.
That is the revelation behind the woman.
Huo ndio ufunuo nyuma ya mwanamke.
Now we see the same woman
Tunaona huyo mwanamke
was given the wings
alipewa mabawa
of the eagles. She was given the wings of an eagle,
ya tai, kumaanisha
which means when the enemy
wakati adui
could not reach the woman, the Israel,
hangeweza kumfikia mwanamke
because God's protection was upon the woman.
kwa Sababu ya ulinzi ambao ulikuwa juu ya mwanamke.
The enemy could not touch Israel
Hangeweza kuguza Israeli
because God was protecting Israel.
kwa sababu Mungu alikuwa amelinda Israeli,
And because he could not touch the Israel, now he would go after Christians.
na kwa sababu hangeweza kuguza Israeli, angeenda baada ya Wakristo.
When he was unable to touch Christ,
Kama hangeweza kuguza
when he was unable to touch Christ, wakati alishindwa kumgusa Kristo,
wakati alishindwa kuguza Kristo,
he went after the disciples.
alienda baada ya wanafunzi.
You can see maybe chapter 4 verse 4 coming down.
Unaweza ona Mathayo 4:4 kuja chini.
He's trying Jesus, tempting Jesus.
Anajaribu Yesu.
The third temptation,
Jaribio la tatu,
when he raised Jesus on top of the high hill,
wakati alimuinua Yesu juu ya alimwambia,
he told Jesus, "You are the Son of God.
wewe ni mwana wa Mungu,
And because you are the Son of God,
na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu,
there is only one thing I want you to do for me.
hata kuna kitu kimoja tu unataka unifanyie, na utakuwa na ulimwengu wote kwa sekunde, niabudu tu.
And you will have all this world. In a second, just bow and worship." Jesus rejected
Yesu alikataa,
and refused and rebuked the devil.
na akakataa na kumkemea
In the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa kiroho,
the voice of Satan was heard.
sauti ya shetani ilisikika, ninakubali umenishinda, lakini duniani wale ambao wanakufuata nitawafuata.
I accept you have defeated, but on earth, your followers, I will go after them. This is what is happening.
Hii ndio inaendelea.
When the enemy cannot reach you,
Kama adui hawezi kukufikia,
he will look for another way to reach to something that is so connected to you.
atatafuta njia nyingine ya kukufikia kupitia kwa kitu ambacho kiko karibu na sana.
Understanding when he touches that thing, when he destroys that thing,
Anapoharibu hicho kitu,
it will hurt you.
itakuhuzunisha, itakufanya ulie.
It will make you cry. Then we see the sun
Kisha tunaona jua
covering the woman.
ikimfunika huyo mwanamke.
What is the revelation behind the sun?
Je, ufunuo wa hilo jua ni nini?
The sun reflects
Jua inaashiria
the light of the gospel.
mwangaza wa Injili.
The sun reflects the light of the gospel.
Jua inaangazia mwangaza wa Injili, maanisha
Which means, as a Christian parent,
kama mzazi Mkristo
without the gospel, you are doomed.
bila Injili umemalizika.
So we see the light of the gospel.
Tunaona mwangaza wa Injili, huo ndio mwangaza
That is the light that the woman was seeing,
ambayo huyo mwanamke alionekana,
the church is seeing,
ambayo kanisa inaonekana,
covered with it at the first advent.
ambayo kanisa imeonekana ikiwa imejifunika katika mwanzo.
When you check in 1 John chapter 2,
Tunapoangalia katika Yohana kwanza 2
verse 8.
mstari wa 8.
So the verse refers to the gospel of Christ.
Kwa hivyo huo inaonekana kama Injili ya Kristo,
Inaashiria injili ya Kristo,
inaashiria Injili ya Kristo
who is the light of the world.
ambao ni mwangaza wa dunia katika Yohana 8:12.
In John chapter 8 verse 12. And when it comes to saving effect of it,
Ikikuja kwa
tukio la kuokoa refers to the believers.
tukio la kuokoa inaashiria waumini.
So in other words, the sun that John saw
Kwa hivyo kwa mambo mengine, ile jua ambayo Yohana aliona
in his vision, in his revelation,
katika maono yake, katika ufunuo wake,
that the woman was clothed with,
ambayo mwanamke alikuwa amefunikwa nayo,
it was the glory of God upon the life of the woman.
ulikuwa ni utukufu wa Mungu juu ya huyo mwanamke.
It was speaking of anointing of God upon the woman.
Ilikuwa inazungumzia upako wa Mungu juu ya huyo mwanamke.
God's garment that was covering the woman.
Vazi la Mungu ambalo lilikuwa limefunika huyo mwanamke.
The same garment that was given to Adam and Eve.
Ni hilo vazi pia ambalo lilikuwa limepeanwa kwa Adamu na Hawa, lakini wakakosea.
But they messed. So it speaks of God's protection,
Kwa hivyo inazungumzia ulinzi wa Mungu,
the power that was released
nguvu ambazo ziliachiliwa
to protect the church in the time of tribulation.
kulinda kanisa wakati wa dhiki kuu.
You see, the protection upon the woman,
Unaona ulinzi juu ya huyo mwanamke, adui hangeweza kuona.
the devil could not see it. They may know everything about your child.
Wanaweza jua kila kitu kuhusu mtoto wako,
And if they fail to understand the power you have,
na wakikosa kuelewa zile nguvu ulizo nazo, elewa tu kwamba watoto wako wako salama,
just understand your children are safe. Because they know all about your children.
kwa sababu unajua kila kitu kuhusu watoto wako, lakini zile nguvu ulizo nazo kama mzazi ambazo zinalinda watoto, zile nguvu hazitaruhusu adui
But the power you have as a parent that protects the children, the same power will not allow the enemy to destroy that which he knows about your children.
kuangamiza kile ambacho anajua kuhusu watoto wako.
Now we see under her feet there's a moon.
Tunaona chini ya miguu yake kuna mwezi.
That moon stands for the warning light
Huo mwezi inazungumzia mwangaza wa onyo wa kizazi kilichopita, majira yaliyopita.
of the former dispensation. Majira. Then when you check clearly the scripture,
Ukiangalia vizuri katika Biblia inasema
the Bible says, then in another revelation,
katika Ufunuo mwingine,
after the woman was revealed to John
baada ya huyo mwanamke kuelezwa kwa Yohana
and the power she possessed,
na nguvu ambazo alizokuwa nazo,
again John see an enormous red dragon,
Yohana akaona joka kubwa sana, jekundu kubwa sana,
Jekundu, which has been identified in verse 9.
ambayo limeweza kuonyeshwa katika mstari wa 9.
So, this dragon
Kwa hivyo huyu joka
stands for Satan.
inasimamia shetani.
In the days of Mary,
Katikati ya Maria, siku za Maria,
the dragon speaks of Herod, the king,
hilo joka linazungumzia Herode mfalme,
the great enemy
adui mkubwa sana
and persecutor of Christians
na mtu ambaye alikuwa akitesa Wakristo
in all ages.
kila sehemu.
Mshtaki wa Wakristo. But Satan, we see Satan works through principalities.
Lakini tunaona shetani anafanya chini ya sheria,
Principalities. He has principalities.
ako na sheria kwa mambo mengine.
In other words, when you want to deal with Satan,
Unapotaka kung'ang'ana na shetani katika maombi yako,
in your prayers, if you don't understand the principles of Satan,
usipoelewa sheria za shetani, hakuna jinsi ambavyo utaweza kumng'ang'ana naye.
there is no way you will handle Satan. As a Christian parent, if you want to tackle demons,
Kama mzazi Mkristo, kama unataka kung'ang'ana na mapepo,
understand demons operate with the principles.
elewa kwamba mapepo hufanya kazi yao na sheria.
So if you don't know the principle they are operating with,
Kwa hivyo usipojua sheria ambazo wanafanya nazo, nguvu ambazo wanatumia
the powers they are operating with, handling them you will not.
kung'ang'ana nao, hautaweza.
So you see, the powers of darkness
Tunaona nguvu za giza
was used in his efforts,
zilitumika katika uweza wake
uweza wake, to destroy the people of God.
kuharibu watu wa Mungu.
So it was through a Roman king,
Kwa hivyo ilikuwa kupitia mfalme wa Kiroma
King Herod,
ambaye alikuwa Herode,
that he sought to destroy Christ as soon as he is born.
ambaye alikuwa ametaka kummaliza Kristo wakati tu atazaliwa.
When you check in Matthew chapter 2,
Unapoangalia katika Mathayo 2
coming down,
kuja chini,
the angel came and spoke.
malaika alikuja na akanena.
And told Joseph
Na akamwambia Yusufu kwa ndoto, Yusufu,
in a dream, Joseph, King Herod,
Mfalme Herodi, mfalme ambaye ni mwovu,
the evil king, seeks to destroy the baby the moment she's born. He's born.
anataka kumaliza mtoto wakati tu atazaliwa.
So what you have to do,
Kila ambacho mtafanya,
wake up the mother,
amsha mama
with you and the child.
na wewe na mtoto,
Flee to Egypt.
muende kule Misri,
Stay there until Herod is dead.
muishi kule hadi wakati ambapo Herodi atakufa.
Parents, listen to this.
Wazazi, sikizeni haya.
You are not more powerful than Joseph and Mary.
Wewe hauna nguvu zaidi kuliko Yusufu na Maria.
You cannot even have the same favor they operated.
Hauwezi kuwa atakuwa na ile neema ambayo walikuwa nayo.
But look, God is coming to them through the angel in a dream.
Angalia, Mungu anawakujia kupitia malaika kwa ndoto na anawaambia, Yusufu,
And he's telling them, Joseph, you and your wife Mary and the child, listen carefully.
wewe na mke wako Maria na mtoto, nisikize kwa makini.
Christian say,
Wakristo wanasema
I am a Christian.
kwamba mimi tu ni Mkristo, mimi ni mwombezi,
I am a prayer warrior. I always pray and God always answers my prayers.
huwa ninaomba kila wakati, Mungu anajibu maombi yangu.
So I have nothing to worry about.
Kwa hivyo sina kitu cha kutia shaka.
I have prayed.
Nimeomba, ninaomba, nitaomba na nitaendelea kuomba.
I am praying. I will pray and keep praying. So God will take care of my child.
Kwa hivyo Mungu atalinda mtoto wangu.
Ignorance is what gives Satan away in our lives.
Kupuuza ni kile ambacho kinampatia shetani njia kwa maisha yetu.
Satan doesn't destroy us or whatever we have because he has the power over us.
Shetani hatuangamizi ama kile ambacho kwa sababu ako na nguvu juu yetu.
Satan was not given the power.
Shetani hakupewa nguvu.
God's given authority was given to a man.
Mamlaka ya Mungu yalipewa kupeanwa kwa mwanadamu,
And Satan was to be under a man,
na shetani alikuwa
under the command of a man.
chini ya
He was not to rule a man.
hakufaa kutawala
A man was given the power to rule Satan, to command Satan, to direct Satan.
mwanadamu alipewa nguvu za kumtawala shetani, lakini kwa sababu ya kupuuza kwa mwanadamu, shetani akachukua nafasi.
But because of ignorance of a man, Satan took advantage. We are ignorant.
Tunapuuza,
And because of the same ignorance, we are told in Hosea, my people perish from the lack of knowledge.
na kwa sababu ya huko tunaambiwa katika Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
You need to have knowledge.
Inafaa uwe na maarifa.
Without knowledge, you perish.
Bila maarifa utaangamia.
In Proverbs, we are told,
Katika Mithali tunaambiwa mahali ambapo hakuna maono
where there is no vision, people are destroyed.
watu wanaangamizwa, watu wanaangamia.
People perish. Lack of vision, lack of knowledge has destroyed families, has destroyed our children's destiny.
Kukosa maono, kukosa maarifa imeharibu familia, imeharibu hatima za watoto wetu.
Because we are parents, we know how to take our children to good schools.
Kwa sababu sisi ni wazazi, tunajua jinsi ya kupeleka watoto wetu katika shule, tunajua jinsi ya kununua vyakula vya gharama,
We know how to buy them expensive food. We know how to take them to swimming pools, to big hotels.
tunajua jinsi ya kuwapeleka katika ziwa, kwa mahoteli kubwa.
Everything they ask of us, we know how to provide.
Kila kitu ambacho wanataka tunajua jinsi ya kuwapatia.
When we give them all that they ask,
Wanapotupatia kile wanataka, tunajihisi tuko sawa, tumetosheka, na tunasema sisi sasa ni wazazi, tunalinda watoto wetu.
we feel comfortable, satisfied, and we say, now we are parents. We are taking care of our children. What about the spiritual attack?
Na je, itakuwaje kwa kuumia roho?
How are we up spiritually in protecting our children from satanic attack?
Ni vipi ambavyo tumejiandaa na kulinda watoto wetu kutokana na uvamizi wa shetani?
Do you have a vision?
Je, tuko na maono?
Do you have any knowledge about what Satan is doing in the spiritual realms to destroy our children, so that our Children
Je, tuko na maarifa kuhusu kile ambacho katika ulimwengu wa kiroho kuwaangamiza watoto wetu, ili kujitolea kwetu kwa watoto wetu ionekane kuwa bure.
may seem useless. What Satan knows,
Kile shetani anajua,
you need to know better than him.
inafaa ujue zaidi hata kukuliko.
If not, my friend, your children will never escape the attack.
Kama sio hivyo, rafiki yangu, watoto wako hawataweza kuepuka kuvamiwa.
So Joseph woke up Mary the wife
Kwa hivyo Yusufu akamwamsha Maria na akamwambia Maria, mke wake,
and told Mary the wife, we have to flee immediately to Egypt.
inafaa tukaweze kutoka haraka sana kwenda Misri.
Herod is planning to kill our child.
Herodi anapanga kuua mtoto wetu.
Mary was shocked.
Maria alishtuka
And then she responded to the husband, what?
na kisha akaitikia mume wake, nini?
He wants to kill our child?
Anataka kuua mtoto wetu, mtoto wetu wa kipekee, mume wangu, wacha tuende.
Our only child? My husband, let's go. Without hesitating, they packed and they flee to Egypt.
Bila kupoteza muda wakapotea wakaenda Misri.
What is the revelation of them fleeing to Egypt?
Je, ufunuo ni nini wakati walitoka kwenda Misri?
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
Satan, demons will not attack anything that he has no any information about.
Shetani, mapepo hawawezi wakavamia kile kitu ambacho hawana ufahamu kukihusu.
Evil spirits will not attack your children when they know nothing about the children.
Maroho chafu hawezi vamia watoto wako kama hawajui chochote kuhusu watoto wako.
So as a parent, all information about your children
Kwa hivyo kama mzazi, mambo yote kuhusu watoto wako inafaa iwekwe
should be kept sacred. And it is you to keep them sacred.
na wewe ndio unafaa kuiweka inyamazie.
Why they flee to Egypt to hide until Herod is dead?
Kwa nini walikimbia wakaenda Misri kujificha hadi wakati ambapo Herodi atakufa?
You are pregnant, you take a photo of your pregnancy, you post on status,
Wewe uko mjamzito, unapiga picha ya ujauzito wako, unaweka kwa mtandao,
you post it on Facebook, you post it in Instagram,
unaweka kwa mtandao wa Facebook, unaweka kwa Instagram, unaweka kwa TikTok, jinsi ambavyo uko na ujauzito.
TikTok, how pregnant you are. After giving birth, you are in the hospital, on the hospital bed, still in the maternity room.
Baada ya kuzaa, uko kule hospitalini katika kitanda hospitalini, ukiwa bado kwa chumba cha kujifungua,
Your child is laying down on the same bed.
mtoto amelala kwa kitanda, unapiga picha mtoto.
You take the photo of the child. After taking the photo of the child, you post on social media.
Baada ya kupiga picha unaweka kwa mtandao,
You brag how you have been given a handsome boy,
unaanza kuringa jinsi ambavyo umejifungua msichana mrembo,
a beautiful girl, oh, how God has remembered you.
ama jinsi ambavyo Mungu amekukumbuka.
Oh, I'm now a mother.
Sasa mimi ni mama.
Social media is a devilish platform.
Mitandao ni eneo kubwa sana la mapepo.
They never knew about the child.
Hawakujua chochote kuhusu mtoto.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
The demon looking for your children.
Huu ubaya ambao unatafuta, mabaya ambayo unatafuta watoto wako,
The demon looking for your children. The spirit that are searching for your future,
maroho ambazo zinatafuta kesho yako, hatima yako iko katika mitandao.
your destiny, are on the social media. There was no way a demon could trace you and understand your life and understand your journey.
Hakuna jinsi ambavyo pepo lingeweza kukutafuta na likaweze kuelewa na iliweze kuelewa kesho yako.
But when you post on social media, they have all the identifications.
Lakini wakati unapoenda katika mitandao, wameshapata ufunuo, wanajua kila kitu.
They know everything. That is why you see most of our parents, we sacrifice a lot to our children.
Hivyo ndio maana unaona wazazi wengi tunajitolea zaidi kwa watoto wetu, tunawapatia kile wanataka, tunawapeleka katika shule nzuri.
We give them whatever they want. We take them to special schools. After school, they become useless.
Baada ya shule wanakuwa bure.
Their destiny was captured through social media.
Hatima yao iliweza kushikwa kupitia.
So you are bragging you have a child, when in real sense, the real child you gave birth to was taken away and you are left by a photocopy.
Kwa hivyo unaringa uko na mtoto, lakini kwa kawaida yule mtoto ambaye alichukuliwa na ukawachiwa
Mfano,
mfano.
Mary could not allow
Maria hangeruhusu
any spirit,
roho yoyote
any lizard to have a touch of the boy.
ikaweza kushika mtoto.
She did all she could do as a mother
Alifanya kile angeweza kama mama na akisaidiwa na baba yake
with the support of the father to protect the star in the boy.
Kuweza kulinda ile nyota ya mtoto.
You may not understand the star in your son and your daughter,
Unaweza kuwa huwezi elewa nyota iliyo katika mtoto wako,
but the sorcerer somewhere
lakini mchawi mahali anaelewa hiyo nyota.
understands the star. Why they hid Jesus?
Kwa nini walimficha Yesu?
Is your child Jesus?
Je, mtoto wako ni Yesu?
It's not Jesus.
Sio Yesu.
And you are exposing him.
Na unamuweka tu wazi.
This one was Jesus.
Huyu alikuwa Yesu,
But he had to be hidden
lakini ilifaa afichwe
from a spirit called Herod.
kutokana na ile roho ambayo ilikuwa inaitwa Herode.
So that when it searched for the boy,
Ndiposa anapomtafuta mtoto hangeweza kumpata mtoto.
it could not find the boy. And then you give the spirits your children on the social media.
Na wewe unapeana roho za watoto wako kwa mitandao.
Sorcerers are very wise.
Wachawi wako na hekima sana,
Magicians are very wise.
waganga wako na hekima sana, wanasoma Biblia, wanaelewa Biblia hata vizuri kuliko nyinyi Wakristo.
They read the Bible. They understand the Bible even better than you Christians. They will read a story about Rebekah, Esau and Jacob,
Walisoma story kuhusu Rebeka, Esau na Yakobo,
where Jacob is tricking the father into blessing him.
ambapo Yakobo anajaribu kumdanganya babake ili ambariki,
And then the father is giving up the blessing of Esau to Jacob.
na babake anapeana baraka za Esau kwa Yakobo.
It had a purpose that it served.
Ilikuwa na kusudi ambalo ilitekeleza.
Then when the sorcerer or the magician start that story,
Na wakati ambapo mchawi wa mganga anapokuja, wanakaa chini
they sit down and have a debate on it.
na wanaanza kuwa na mjadala juu yake.
If Jacob could be able to trick the father, to have the father give him the blessing that was supposed to be given to Esau,
Kama Yakobo aliweza kumdanganya baba yake, kukuwa na baba yake apatie baraka ambazo angepatia Esau
under the knowledge of the mother Rebekah.
chini ya ufahamu wa mamake Rebeka.
Now, on our mirror, we are seeing baby Michael
Na kwa kioo chetu tunaona mtoto Michael
through the photo they posted on social media.
kupitia picha ambayo waliweka kwa mtandao,
Now, in our screen, we can see the child.
na katika kioo tunaweza ona huyo mtoto
And we can see the star inside the child.
na tunaweza ona nyota ndani ya huyo mtoto.
If it was easy,
Kama ingekuwa rahisi
with Jacob taking Esau's blessing,
Jacob kuchukua baraka za Esau, je, itakuwaje ilikuwa itakuwaje
how difficult can it be for us to take Michael's blessings and give to our children?
kuchukua baraka za Michael na tupatie watoto wetu?
That is how they do it.
Hivyo ndio wanafanya.
There are people who are becoming ministers in the government.
Kuna watu wanakuwa mawaziri katika serikali, hawakuzaliwa kuwa mawaziri.
They were not born to be ministers. Your child was born to be a minister, but because of your foolishness and your ignorance, they exchanged that star of your child, handed it to their children.
Mtoto wako alizaliwa kuwa waziri, lakini kwa sababu ya upumbavu wako na kupuuza, walibadilisha hiyo nyota ya mtoto wako na wakawapeana kwa watoto wao.
Everything is in the Bible.
Kila kitu kiko kwa Biblia.
When will hypocrisy stop into from us as Christians?
Je, ni lini unafiki utaweza kututoka kama Wakristo?
As a Christian parent,
Kama mzazi Mkristo,
never ever post your children on social media.
usiwahi weka watoto wako kwa mitandao ya kijamii.
Your child was supposed to be a president,
Mtoto wako alifaa awe rais,
but because you expose the child,
lakini kwa sababu ulimweka wazi
and the people wiser than you,
na watu walio na hekima kukuliko,
who have so knowledge than you,
ambao wako na hekima kukuliko,
they looked at your child
walikutazama mtoto wako
with their dark spirits
na nguvu zao za giza kama wachawi na waganga,
as sorcerers and magicians. And then they saw a star of a president
na wakaona nyota ya rais ndani ya mtoto wako, kisha wakaangalia watoto wao, maisha baadaye ya watoto wao,
inside your child. Then they looked at their children, the future of their children. Then they could not, actually they could not take it.
na hawangeweza kuielewa, hawangeweza kustahimili, wakawa na mjadala, siwezi nikaruhusu mtoto wangu awe manamba
They could not stand it. Then they had a debate. I cannot allow my child to be a manamba when her child becomes the president.
na mtoto wake akiwa rais, lazima nifanye kitu,
I have to do something. Because all the understanding of doing these things is in the Bible.
Kwa sababu kuelewa kwa hivi vitu vyote viko katika Biblia.
So Satan with his agents,
Kwa hivyo shetani na watu walisoma Biblia na wakaweza kuibadilisha ili wakaweze kujinufaisha.
they will study the Bible and twist the Bible to benefit themselves. This is how sorcerers are doing.
Hivi ndio wachawi wanafanya
In the spirit,
katika kiroho.
for many years now, I have always seen many children.
Kwa miaka mingi sana nimeona watoto wengi sana,
Their stars captured through social media.
watoto nyota zao zikiweza kushikwa kupitia mitandao.
There are people benefiting on their children.
Kuna watu ambao wananufaika kwa watoto wako,
You render your children useless without you knowing.
unafanya watoto wako kuwa bure bila kujua,
And you think it's a proud of a mother, a proud of a father.
na unasema kwamba unajivunia kuwa baba mama, kwamba najivunia kuwa mama, kuwa baba,
Oh, I'm a proud mother, I'm a proud father. That today God has remembered me.
kwamba leo Mungu amenikumbuka.
Even if you are a happy mother,
Hata kama wewe ni mama ambao umefurahia, je, unafaa kusherehekea katika mitandao ya kijamii?
should you celebrate on social media? Should social media celebrate your child?
Je, hiyo mitandao itaweza kusherehekea mtoto wako?
The child was a bright child, was performing very well.
Mtoto alikuwa mtoto mwerevu, alikuwa anafanya vizuri sana.
Through the awards that the children were being given,
Kupitia zawadi ambazo watoto walipewa,
when your child was still holding the awards,
wakati mtoto alikuwa ameshikilia zawadi,
those expensive gifts and presents, as a mother, as a father, you took a photo.
zile zawadi za bei kali, kama mama, kama baba, ulichukua picha.
After taking a photo, you posted on social media.
Baada ya kuipiga ukaweza kuiweka katika mitandao ya kijamii.
A sorcerer on social media
Yule mchawi katika mtandao alikuwa na haja sana
was so interested to understand about the child.
kuelewa kuhusu mtoto,
What is so unique about the baby?
ni nini ambacho ni kizuri kuhusu mtoto.
Because I see the child's photo carrying an award, a present.
Kwa sababu anaona picha ya mtoto ikiwa imebeba zawadi.
What is so special about the child?
Ni nini kizuri sana kuhusu huyu mtoto?
Then he starts to search,
Kisha anaanza kufanya utafiti
using his or her magical powers.
akitumia nguvu zake za kichawi.
Then they discover the child is so brilliant.
Kisha wanagundua huyo mtoto ni mwerevu sana.
Then they go back to their children, they see their children are just like that.
Kisha wanarudi kwa watoto wake, wanaona watoto wao hawako, kwa sababu wako na nguvu za giza.
Because they possess evil powers. They will use the same evil powers to pluck out that star from your child.
Watatumia hizo nguvu za giza wakaweza kung'oa hiyo nyota kutoka kwa mtoto wako, kisha wanaiweka kwa watoto wao,
Then they deposit the star to their children, and they transfer their lazy mediocrity from their children to your child.
na kisha wanachukua ile ya uzembe kutoka kwa watoto wao na wanaweka kwa mtoto wako, na unaanza kushangaa kwa nini, nini ilifanyika kwa mtoto wangu, nini ilitendeka kwa mtoto wangu.
Then you will start wondering how. What happened with my son? What happened with my daughter? Right now, she's not performing as she used to perform.
Wakati huu hafanyi vizuri shuleni jinsi alivyokuwa akifanya.
Utatembea kwa waombaji, wahubiri, manabii, wa kuombea, wa kushika mkono kwa kichwa, mpaka hiyo kichwa nywele itaisha ibaki kipara na hakuna kitu.
Nogende ku baganga ku basali n'osala omwana ne bagumira omukono ku mutwe paka
Until you understand where the problem comes from.
hadi wakati ambapo utaelewa mahali shida ilitokea.
Social media is not a platform to parade your children, to parade whatever you want to parade.
Mitandao ya kijamii sio mahali pazuri kwa kuweka watoto wako.
If you want to parade your business,
Kama unataka kuweka biashara yako, hiyo ni nzuri.
that is good. If you want to send a gospel on social media, it's okay.
Kama unataka kueleza injili ni sawa, lakini chochote kuhusu na watoto wako ni vibaya.
Anything to do with your children, don't. You are celebrating the birth of your child.
Unasherehekea kuzaliwa kwa mtoto wako ukimtakia kuzaliwa nzuri, unapiga picha ya keki, picha ya mtoto, jinsi ambavyo unamlisha, jinsi ambavyo unasherehekea siku ya kuzaliwa, unaweka kwa mitandao ya kijamii.
Wishing your child a happy birthday. You take the photo of the cake, the photo of the child, how you are feeding the child, how you are celebrating her birth or his birth. You post on social media. They will use the same cake to track the star of the child.
Watatumia hiyo keki kwanza kufuatilia nyota ya mtoto.
I know you don't understand this because you are kind of man.
Najua hamuelewi kwa sababu mko na akili za kawaida, lakini Biblia iko wazi sana ikifika hapo.
But the Bible is very clear when it comes to this. Stop messing your children.
Wacha kuharibu watoto.
Be like Mary and Joseph, who stands physically and spiritually to protect their children.
Kuwa kama Maria na Yusufu ambao walitafuta kiroho na kawaida kuchunga mtoto.
Hello?
Halo.
When you study carefully, after the birth of the child,
Unapoangalia kwa makini Baada ya kuzaliwa kwa mtoto,
not everybody was allowed to visit the child.
sio kila mtu aliruhusiwa kutembelea mtoto.
Why?
Kwa nini?
Not everybody was allowed to carry the child.
Sio kila mtu aliruhusiwa kubeba mtoto.
Which means
Kumaanisha sio kila mtu
not everybody is happy to see you have a child.
anafurahia kukuona ukiwa na mtoto.
You know, people are wicked.
Unajua watu ni waovu.
You having a good son, a good daughter,
Kuwa na mtoto mzuri wa kiume na kike inawaumiza.
it hurts them. So they will use all means.
Kwa hivyo watatumia kila mbinu, lakini kama baba ama
But as a mother, as a father, it is a responsibility that has been given to you.
ni jukumu ambalo limepeana kwako.
You know, there are things when it takes place because of ignorance.
Unajua kuna vitu ambavyo vikifanyika kwa sababu ya kupuuza, ukiomba
When you pray, God will not respond.
Mungu hataitikia.
I have anointed man of God.
Mimi ni mtu wa Mungu ambaye
I have an anointed man of God.
niko na mtu wa Mungu ambaye
Tiwa mafuta.
ametiwa mafuta,
He will just pray for my son, my daughter.
ataombea tu mtoto wangu.
So you are doing things ignorantly
Kwa hivyo unafanya vitu ukipuuza,
because you have a man of God who is anointed.
kwa sababu kuna mtu wa Mungu ambaye amewekwa mafuta.
Do it ignorantly.
Fanya kwa kupuuza.
Go to that anointed man of God. Enda kwa huyo mtu wa Mungu ametiwa mafuta.
Enda kwa huyo mtu wa Mungu ambaye amewekwa mafuta,
He will pray.
ataomba na haitafanya kazi
Anointing will not work. Until you deliver yourself from ignorance.
hadi wakati ambapo utaweza kujitoa kwa kupuuza.
So you want to tell me you're special than Joseph and Mary?
Je, unataka kuniambia wewe ni mzuri sana kuliko Yusufu na Maria?
You are so powerful than Joseph and Mary?
Wewe ni wa nguvu sana kuliko Yusufu na Maria?
You know God than Joseph and Mary?
Unamjua Mungu sana kuliko Yusufu na Maria?
You pray more than Joseph and Mary.
Unaomba sana kuliko Yusufu na Maria?
You are spirit filled than Joseph and Mary.
Umejazwa roho sana kuliko Maria?
You are powerful than Joseph and Mary.
Una nguvu zaidi kuliko Yusufu na Maria?
You know Christianity than Joseph and Mary.
Unajua Ukristo zaidi kuliko Yusufu na Maria?
If they had to protect their child,
Kama wangeweza kumlinda mtoto wao,
they protected their child. They protected their child
walilinda mtoto wao
from the attack of the spirit, Herod.
kutokana na kuvamiwa na hiyo roho ya Herode.
Herod was a spirit man.
Herode alikuwa mtu wa kiroho, hakukuwa tu mtu wa kawaida.
Was not just a mere man. So the parent had to play wise.
Kwa hivyo wazazi ilibidi wacheze wakiwa na hekima.
God sometimes will not send an angel in a dream to talk to you as a parent.
Wakati mwingine Mungu labda hatatuma malaika kukuzungumzia,
But God will use your pastor to preacher the way I'm preaching.
lakini Mungu ataweza kutumia mchungaji wako kuhubiri jinsi ambavyo anahubiri
Ignore the message and then calamity befall your child.
alafu upuuze ujumbe.
You will even fast 40 years
Utafunga hata miaka 40
and die fasting.
na ukufe ukifunga, hakuna kitu kimetendeka kwa mtoto.
Nothing has happened to your child. Crying for deliverance, crying for healing,
Ukililia ukombozi utendeke, ukiomba muujiza utendeke, hakuna kitu kitatendeka.
crying for miracle to happen. Nothing will happen until you die. So be careful.
Kwa hivyo kuwa mwangalifu.
How are we going to protect our children?
Tutawalindaje watoto wetu?
Sit down as a parent, talk to yourself.
Kaa chini kama mzazi ujizungumzie.
How did Mary and Joseph hide the child?
Maria na Yusufu walifichaje mtoto?
And why did they hide the child?
Na kwa nini walificha mtoto?
How am I going to protect my child?
Je, ninaendaje kulinda mtoto wangu?
Nataka waone venye mtoto wangu ni handsome boy.
Na barore kuri mwana nge nomora abere sura indai.
Is he handsome than Jesus?
Je, yeye ni mzuri sana kuliko Yesu?
Protect your children.
Linda watoto wako.
The devil will not attack anything that he knows nothing about.
Shetani hataweza kuvamia kitu ambacho hana habari kukihusu.
When they went to hit Jesus,
Wakati walienda kumficha Yesu,
so the devil was not in a position to attack Jesus.
adui hakukuwa na nafasi ya kumvamia.
Was not in a position to find Jesus.
Hakukuwa kwa nafasi ya kumpata Yesu.
Even they could not trace where Mary the mother is.
Hata wangeweza kufuatilia kujua Maria mama ya mtoto alipo.
Exposing our children on social media is bad.
Kuweka watoto wetu kwa mitandao ya kijamii ni vibaya.
So we see Rome must therefore be symbolized by the dragon.
Kwa hivyo tunaona kwamba Roma inafaa ikaweze kuweka kwa njia rahisi na joka.
So the dragon itself is the King Herod.
Kwa hivyo joka mwenyewe ni Mfalme Herodi.
Now, seven heads of the dragon.
Kwa hivyo vichwa saba vya joka,
The seven heads of the dragon symbolizes a universal wisdom
vichwa saba vya joka inaashiria hekima kuu, hekima ya dunia,
ya dunia upon which the city of Rome is built.
ambapo mji wa Roma umejengwa.
To other scholars,
Kwa wasomi wengine,
wasomi wengine, seven heads of the dragon
vichwa saba vya joka
stand for the seven forms of the government.
inasimamia
Serikali saba
serikali saba
which Rome passed,
ambapo Roma ilipita,
and to others seven strong monarchies
na hata falme
that has oppressed, oppressed, it oppressed, and it will oppress.
na falme zingine saba ambazo zilikandamiza na zikakandamiza.
The first one is Egypt.
Ya kwanza ni Misri,
The second one is Assyria.
ya pili ni Assyria,
Persia, the third one.
Persia,
The fourth one is Chaldean.
ya nne ni
The fifth is Greece.
Greece,
The sixth is pagan Rome and Papal Rome.
ya sita Pagan Rome na Pope Rome.
Then we see the 10 horns in verse 3.
Na tunaona pembe 10 katika mstari wa 3.
The 10 horns stand for 10 kings.
Hizo pembe inasimamia falme 10,
In bracket, 10 kingdoms.
kwa mabano falme 10.
So the 10 kings
Kwa hivyo wafalme 10
or the 10 kingdoms speaks of the Roman power.
au ufalme 10 inazungumzia nguvu za Roma.
It also speaks of the blasphemous power, the blasphemous name.
Inazungumzia pia jina ambalo walikufuru.
Speaks also for the 10 kings or 10 kingdoms that have not yet ruled.
Inazungumzia pia falme 10 ama wafalme 10 ambao hawazijaingia.
But in our times they are ruling. During those days, they had not yet begun to rule, but right now they are ruling.
Huo wakati hazikukuwa zimeanza kutawala, lakini wakati huu zinatawala.
So in short, it speaks of the great power.
Kwa ufupi inazungumzia nguvu kuu.
Then on those seven heads,
Na kwa hizo vichwa saba
John was able to see seven crowns.
Yohana aliweza kuona taji saba,
Taji saba. Seven crowns.
taji saba.
So seven crowns speaks of seven principal.
Hizo taji saba inasimamia sheria saba,
Seven principal kingdom or empires
sheria saba za ufalme ambazo zimeweza kufanya kazi
that have exercised their tyranny against the Christians, or
nguvu zao kinyume na Wakristo,
against Christians, against the children of God, against the church.
kinyume na Wakristo, watoto wa Wakristo,
In the same revelation, John was able to see the tail of The dragon.
na katika pia huo ufunuo Yohana aliweza kuona mkia wa joka, na huo mkia
Then that tail was able to drag a third of the stars
iliweza kusukuma theluthi za nyota kutoka mbinguni na zikaletwa chini duniani.
from the sky and threw them down to the earth. This one speaks of the evil powers,
Hii inazungumzia nguvu, uovu,
wickedness, sexual immorality, lies, deception,
dhambi ya zinaa, uongo
and power that befall men of God.
na nguvu ambazo zinaangusha watu wa Mungu na kisha zinawacha bila nguvu,
Then leave them without the power. The temptations and the trials, the hardship.
majaribio na ugumu.
Then he was also able to see 12 stars.
Na kisha angeweza kuona nyota 12.
12 stars stand for 12 apostles.
Nyota 12 zimesimamia mitume 12
Represents the 12 tribes of Israel,
ambazo zinaashiria kabila 12 za Israeli, watumishi wa Mungu na kadhalika.
God's servant, and etc. As the church,
Kama kanisa,
how are you going to protect your children?
je, utalindaje watoto wako?
The same tail of the dragon
Ule mkia wa nyoka iko tayari kwa watoto wetu.
is ready for our children. How are we going to protect them?
Je, tunaenda kuwalinda kwa njia gani?
You must be a prayerful parent.
Lazima uwe mzazi mwombezi.
Number two,
Pili,
you must understand the spiritual principles.
lazima uelewe
The spiritual principles.
sheria za kiroho.
Number three, how the spiritual principle operates.
Tatu, jinsi ambavyo hizo sheria za kiroho zinafanya kazi.
As you work hard to learn the spiritual principles,
Unapofanya bidii kujifunza hizo sheria, usisahau
don't forget, even the enemy that is waging war against you
hata ule adui ambaye anainua vita kinyume na wewe
has his own principles,
ako pia na sheria zake
of which you need to be aware of those principles.
ambapo unafaa kuwa unazijua,
Because you cannot tackle the enemy
kwa sababu huwezi vamia adui
when you are not aware of his tactics.
bila kuelewa mbinu zake.
How are you going to apply those spiritual principles upon the lives of your children?
Je, unaenda kufanya vipi hizo sheria juu ya watoto wako?
That is also important.
Hiyo ni muhimu pia.
Are you working with the principles?
Je, unatembea na hizo sheria?
That also matters.
Hiyo pia ni ya muhimu.
If you cannot understand spiritual principles,
Kama huwezi elewa sheria za kiroho,
however much you pray, you are just making noise.
hata ukiomba kiasi gani unapiga tu kelele.
The principles of sacrifices.
Sheria za kujitolea.
If you cannot understand the principles of sacrifices,
Kama huwezi kuelewa sheria za kujitolea,
your children now becomes the food for the demons to be feeding on every time.
watoto wako wanakuwa chakula ambacho mapepo wanakula kila wakati.
Job understood the principles of sacrifices.
Yohana alielewa sheria za kujitolea.
Job.
Ayubu alielewa sheria za kujitolea.
Joseph and Mary, when you check in Matthew chapter 2,
Yusufu na Maria, unapoangalia katika Mathayo 2 utaona
you will see they understood the principle of sacrifices.
walielewa sheria za kujitolea.
We have Elkanah, we have Anna, we have Elizabeth,
Tuko na Elkana, tuko na Hana na tuko na Elizabeth, tuko na Sara, tuko na Ibrahimu.
we have Sarah, we have Abraham. They knew the same principles.
Walijua pia hizo sheria.
That is why they have become The fathers of great, the mothers of great.
Ndiposa wamekuwa baba wakuu na mama wakuu.
Do you teach your children the same principles?
Je, unafunza watoto wako hizo sheria?
Do they abide by the same principles?
Je, wanatii hizo sheria?
If you've not done your part of protecting your children,
Kama hujafanya sehemu yako ya kulinda watoto, haujafanya sehemu yako
you've not done your part in protecting your children, it is never late.
ya kulinda watoto wako, sio haujachelewa.
You can start it from today
Unaweza anza kuanzia leo
so that you can make up the lives of the children.
ili ukaweze kutengeneza maisha ya watoto wako.
If you expose your child in any hell,
Kama uliweza kuachilia mtoto wako wazi kwa hali yoyote, kwa njia yoyote,
anyhow, in any way, that is the time.
huu ndio wakati.
Find a way.
Tafuta njia.
If there's a star that has been stolen because of your hypocrisy,
Kama kuna nyota ambayo imeibiwa kwa sababu ya kupuuza kwako,
go back to the spiritual principles
rudi kwa zile sheria za kiungu
to win back the star of your child.
ili ukaweze kurudisha ile nyota ya mtoto wako.
You know, there are things we do
Unajua kuna vitu tunafanya
and we just feel comfortable.
na tunajihisi tu tuko sawa, tunasema iko tu sawa,
We say, it's just okay. I've done what is right.
nimefanya kile ambacho kiko sawa.
That child means a lot
Huyo mtoto ni wa maana sana kwa kizazi chako, kwa kesho yako na kwa maisha yako ya baadaye.
to your generation, to your tomorrow, to your future. As a father, as a mother,
Kama baba, kama mama,
protect.
linda
May the Lord bless you.
na Mungu awabariki.
My daughter.